Kaka na dada katika Kristo, nipende kuwakaribisha katika ibada yetu ya leo, na siku ya leo tutaongozwa na neno kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza, ile sura ya 2 na mstari wa 12, nami tutasoma. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Wapendwa, tuomba tuketi. Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, jioni ya leo imekuwa neema kwetu sisi kuonekana nyumbani mwa Bwana, na kama tulivyokwisha kuomba na kama tulivyokwisha kulisikia neno, ili tuweze kuisikia sauti yake na neno lake, ili tuweze kusikia Roho Mtakatifu anasema nini jioni ya leo. Na tazama, haikuwa ni kwa bahati mbaya sisi kuwa nyumbani mwake, haikuwa ni kwa bahati mbaya sisi kuyaleta mahitaji yetu mbele zake, haikuwa ni kwa bahati mbaya sisi kuendelea kusema naye. Imekuwa ni bahati kwetu, imekuwa ni neema na rehema, kwa maana yeye Mungu ndiye anayetutakasa, yeye Mungu ndiye anayetuita nyumbani mwake. Lakini zaidi ya yote, kupitia katika kitabu cha Isaya 43:26, Mungu anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anahitaji tumkumbushe juu ya ahadi zake ambazo amezitoa kwetu sisi. Mungu anahitaji kila wakati tumweleze kile ambacho tunahitaji atufanyie. Ndio maana anasema unikumbushe tuhojiane. Kwa tunapokuja mbele za Mungu, tuje tukiwa na lengo la kumkumbusha juu ya yale yaliyo mapenzi yake kwetu. Lakini zaidi ya anaposema kwamba unikumbushe na tuhojiane, Mungu anahitaji ulete hoja zenye nguvu, hoja zenye mashiko zitakazomfanya yeye aendelee kutoa baraka zake kwetu, zitakazomfanya yeye aendelee kuyaonyesha mapenzi yake kwetu. Lakini anasema eleza mambo yako yote upate haki yako. Huwezi ukapata haki yako mbele za Mungu ikiwa Mungu mwenyewe hujamueleza kipi unahitaji akufanyie. Ndio maana hata Yesu Kristo alipokuwa na wana wake aliendelea kuwauliza wanafunzi wake na waliokuwa wakimsonga songa kipi hawafanyie. Maana Mungu kabla hajatenda muujiza kwako anahitaji utiari wa imani kwako, ndipo atakapodhihirisha mapenzi yake kwako. Lakini nirudi katika somo letu jioni ya leo ambalo tunaandaliwa na mtume mkuu lenye ujumbe wa Mungu hutambuliwa katika Roho wake. Lakini neno ambalo tunaona Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho akiwaeleza namna gani sisi yatupasa kuenenda katika kanisa, namna gani sisi tunatakiwa kuenenda katika Roho. Anawaambia ya kuwa sisi tulio wa Mungu, sisi tulio wa kanisa la mitume, hatukupokea roho wa dunia, sisi tumempokea Roho wa Mungu. Na hilo linadhihirishwa katika ibada zetu. Tumekuwa na neema ya kupokea msamaha wa dhambi, lakini zaidi ya yote tunapozaliwa tunabatizwa na kuwekewa mikono na mitume walio hai, ikiwa ni lengo la kuvuvua Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kufanya ushirika pamoja nasi. Huyo Roho tunayewekewa mikono na mitume walio hai, hatui naye kwa wakati huo, ni Roho tunayedumu naye milele na milele. Kwa Mungu ameendelea kuiachilia neema hiyo kwetu sisi wana mitume ya kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo akiwa anawaambia wanafunzi wake ya kuwa Roho huyo atakapotujilia tutakaa naye milele, lakini Roho huyo atatufunulia yaliyo mapenzi ya Yesu Kristo na Mungu Baba kwetu sisi. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuwa na ushirika na Roho huyo, Roho Mtakatifu. Tunaweza tukajiuliza Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu utendao kazi ndani yetu. Kwa ipo roho ambayo inatupa sisi nguvu, ipo roho ambayo inatupa sisi pumzi, lakini zaidi ya yote linatufunulia yaliyo mapenzi ya Mungu. Tukiangalia katika mkasa wa uumbaji, ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni mwili wa udongo. Mwanadamu aliumbwa kwa mwili wa udongo. Na tukitazamia katika uumbaji, mwanadamu alikuwa kamili alipopuliziwa pumzi ya nini? Ya uhai. Kwa sababu Biblia inatueleza ya kuwa mtu yule alipopuliziwa pumzi ya uhai alikuwa nafsi hai. Kwa hiyo ile sura tunayomfanania Mungu ni katika roho. Kwa sisi inatakiwa tuendelee kuenenda katika roho, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Na ndiyo maana tunapewa idhini takatifu. Ndiyo maana tunawekewa mikono na mitume walio hai ili tuendelee kuwa na ushirika na Mungu. Lakini zaidi ya yote, ile Yohana wa kwanza sura ya kwanza, Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na hiyo neno alikuweko kwa Mungu, na hiyo neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa jioni hii tunavyoibuliwa injili ya Yesu Kristo, jioni hii tunavyoambiwa juu ya habari ya Mungu, tunaambiwa juu ya habari ya Roho. Hilo neno ulilolipokea ni Roho wa Mungu anayeingia ndani mwako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yesu Kristo mwenyewe akiwa na mama Msamaria pale kisimani, ile Yohana 4 sura ya 28 anamwambia, upo wakati utakaofika watu hawa watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa Mungu hatuwezi tukamwabudu kwa namna ya mwili, tutamwabudu kwa namna ya roho, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Kama Mungu ni roho, neno la Mungu nalo ni roho. Kwa lile neno tunapoliweka ndani mwetu linafanyika kuwa nuru. Biblia inasema, ukisoma ile Yohana inaendelea kusema kwamba naye neno alifanyika kuwa nuru. Kwa neno alifanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Neno alifanyika kuwa Yesu Kristo. Neno tulio nayo leo hii ndiyo neno anayoshuhudia juu ya Yesu Kristo, ndiyo neno anayoshuhudia juu ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa tuyasome maneno ya Mungu kupitia vitabu vyake vitakatifu ili Roho wa Mungu aendelee kufanyika imara ndani yetu. Lakini mtume mkuu anapotuandikia ujumbe huu, anatuhitaji sisi tutambue mapenzi ya Mungu kwetu sisi, ya kwamba Mungu anatuthamini sisi, Mungu anatuhitaji sisi, kwa sababu yapo matunda yatokanayo na Roho. Yapo matunda yatokanayo na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anawaambia huyo Roho atakapokuwa amekuja atawajaza nguvu. Tunaona mitume hawakuwa na uwezo wa kwenda kuhubiri Injili pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Walingojea kwanza wampokee Roho huyo ili awatie nguvu, kwa maana ndiye msaidizi wetu wa kweli. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayewaongoza na kuwafunulia mengi ambayo wasingeyajua. Tukisoma hii Wakorintho wa kwanza sura ya 2, Biblia inatuambia Roho huyo huyatambua hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Kwa maana wengi walijiuliza, watu hawa hawakuwa na shule, waliwezaje kuhubiri Injili? Yesu Kristo mwenyewe aliyokuwa ni mtoto wa seremala ambaye hakupata kusoma chuo chochote kile, alipokuwa akihubiri walistaajabu, mtu huyu amefahamu vipi maneno ya namna hii? Tunaona ni kwa sababu ya Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake, kwa sababu Biblia inatuambia Roho huyo huyafumbua hata yaliyo mafumbo ya nani? Ya Mungu. Lakini kupitia ile Waebrania sura ya 4:12 inatuambia Roho huyo huweza hata kutambua mawazo yaliyo ndani ya mwanadamu. Huyo Roho wa Mungu anaweza akayachunguza yaliyo yote. Lakini Yohana 16 ile sura ya 13 Biblia inasema Yesu Kristo akiwa anawaambia wanafunzi wake kwamba lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza ninyi katika kweli yote. Na huyo Roho hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali atanena atakayoyasikia. Lakini akawaambia hata mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tukiwa naye atatupasha habari.
Habari za maisha yetu, atatupasha habari ya ndoa zetu, atatupasha habari ya kazi zetu, atatupasha habari za watoto wetu. Lakini huyo Roho Mtakatifu tukiendelea kuwa naye, ataendelea kunena yaliyo ya Mungu. Aneni kwa shauri lake mwenyewe, yeye ananena aliyoyasikia kwa Mwenyezi Mungu Baba. Ndio maana Mungu anawaambia watumishi wake, anawatambua watumishi wake kama mawakili wa siri za ufalme wa Mungu, kwa maana wao huyasikia yaliyoko mbinguni. Wao wamemshuhudia Yesu Kristo kwa mapenzi na kwa mapana. Kwa hiyo wanamshuhudia kwa kweli yote. Mtume Paulo anawaambia Wakorintho, mimi sikuja kwa hekima ya kibinadamu wala kwa akili ya kibinadamu. Mimi nilikuja kwenu nikiwa mwenye hofu na kutetemeka, kwa maana yeye alichokidhamiria maishani mwake ni kumtambua Yesu Kristo. Na sisi tukimtambua Yesu Kristo, kuna hekima tutaipata isiyokuwa ya kibinadamu, isiyokuwa na ya kidunia. Hiyo ndiyo hekima ambayo itatuongoza katika kweli yote. Na hiyo hekima Biblia inatuambia hata wafalme wa ulimwengu hawaitambui, ila ambao Mungu ameamua kuwafunulia ndio watakaojua. Tukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, mambo ambayo macho yetu hayakuyaona wala sikio letu kuyasikia wala ya kuingia mioyoni mwa watu, Mungu amewafunulia awapendao. Na sisi tukiwa wana mtume, ikiwa tumempenda Mungu, tujue ya kuwa ataendelea kutufunulia. Tunampenda vipi Mungu? Lazima tuendelee kujitoa kwa kazi yake, tuendelee kujitoa kwa watumishi wake, tuendelee kutoa sadaka, tuendelee kuombea watumishi wake, tuendelee kuiombea kazi yake. Lakini zaidi ya yote tuendelee kuhubiri Injili kwa ndugu zetu ambao bado hawajamjua Mungu. Kwa maana kazi ya kuhubiri Injili ni kazi yetu sote, sio ya sisi ambao tunakuja hapa madhabahuni. Ni kazi yetu sote kuwaeleza watu juu ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini ndugu zangu katika Kristo, roho ya dunia anayoisomea Mtume Paulo ni roho ambayo watu wengi hujiinua wao mwenyewe pasipo kurejesha sifa kwa Mwenyezi Mungu. Roho tulionayo tutamtambua kwamba huyu ni roho wa Mungu au wa dunia, pale ambapo mtumishi sifa na utukufu atarejesha kwa nani? Kwa Mungu. Lakini leo hii tumeshuhudia wapo watumishi wengi ambao wao wametukuzwa kama Mungu, ambao wao wamejiona ni Mungu wake. Hao watumishi wao wameipokea roho ya dunia. Mmiliki wa dunia ni nani? Biblia inatuambia kwenye Warumi, kwenye upande wa Zaburi 115:16 kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Lakini kwenye somo lililopita huku nyuma tuliona Yesu Kristo anasema, nami nilimwona shetani akishuka kama umeme. Kwa shetani ndiye mmiliki kwa wakati huu wa huu ulimwengu. Kwa tunaposemea roho ya dunia ni roho wa shetani ambaye naye huwapa awapendao au wampendao. Ikiwa tutampenda Kristo, tutampokea roho wa Mungu. Ikiwa tutaupenda ulimwengu, tutakuwa tumeupokea roho ya nini? Ya shetani. Kwa sababu Biblia inasema ya kuwa nanyi mkimpenda dunia, kumpenda Mungu akimo ndani yenu. Kama tutaupenda ulimwengu, tutakuwa hatujampenda nani? Mungu. Lakini Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema asiyekuwa na roho wa Kristo huyo sio wake. Na hayo yote yanadhihirishwa katika kitabu cha Mungu ambayo ni Biblia. Kwa ndugu zangu, niombe jioni ya leo tuendelee kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, tuendelee kumwomba Mungu Baba aendelee kutukirimia neema na rehema iliyo ya juu, ili tuendelee kuyatambua yaliyo mapenzi yake. Na zaidi ya yote, ndugu zangu, kaka na dada, tuendelee kuwa na ushirika pamoja na watumishi wetu, tuendelee kujitoa usiku na mchana kwa ajili ya kazi yake, ila atakaporudi Yesu Kristo tuwe ni sehemu ya watu tutakaokuwa tumevikwa taji la ushindi. Bwana awabariki na kuwatia nguvu. Amen. Amen. Ndugu zangu, jioni ya leo siko peke yangu, tunaye mtumishi mwingine wa Mungu, kasisi wetu Harrison. Nitaomba naye nimkaribishe apate nafasi ya kutufundisha kile Roho alichokusudia kuhusu somo letu la leo jioni ya leo.
Ndugu zangu wapendwa sana sana, kaka na dada katika Kristo, nipende kuchukua nafasi hii jioni ya leo kuwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya nyumba ya Bwana.
Kwa kuweza kujitoa kwenu na kuja kulisikiliza neno la Mungu, lakini kupitia madhabahu ya neema yako mambo ambayo yanatutakasa, na haya yote kila wakati hufanyika kuwa shauku yetu katika maisha tuliyo nayo. Jioni ya leo tunapokuja mahali hapa, kila mmoja wetu nina hakika anayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo ameweza kumtendea katika maisha yetu, kila mmoja tulio nayo, lakini yale mengine mengi ambayo tunaweza tukataja na mengine tusiweze kutaja, yote nina hakika kila mmoja anamshukuru Mungu kwa hayo. Jioni ya leo tunapokuja mahala hapa, neno tunalolipokea hasa hasa linalenga kutukumbusha juu ya kazi ya ile Roho ambayo sisi tuliweza kuipokea. Katika kanisa, pasipokuwa na Roho, kanisa haliwezi kwenda. Katika kanisa pasipokuwa na Roho huyo Mtakatifu, injili haiwezi kusikika kwa wale ambao wanatakiwa waweze kuisikia. Lakini pasipo na Roho katika kanisa, ina maana hata kuhubiri neno la Kristo basi ni kazi bure. Lakini kwa sababu yuko Roho, na huyo Roho ndio yule anayesema ya kwamba tulimpokea. Na katika mstari ambao tunasimama nao jioni ya leo, sehemu yake ya pili, anasema ya kwamba ni kwa makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Si jambo dogo sana ambalo tunaweza tukapuuzia na tukaona ya kwamba ni kitu cha kawaida pale tunapovuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtume wetu wakati ule ulipokuwa umewadia, baada ya kubatizwa, wengi wetu tulioko mahali hapa tuliweza kuvuviwa nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho huyu tuliyevuviwa si kwamba anakuja kwetu na akae tu na atulie. Kuna mambo anaendelea kuyafanya siku kwa siku na kila wakati. Na ndio maana Roho huyo anaposemezana nasi ndani yetu, wakati mwingine inawezekana tukampuuza, lakini yuko yeye atazungumza. Kwa mfano, atakupa wito wa kuja katika ibada takatifu. Na tulioko mahala hapa ni wachache kati ya wengi ambao leo hii tumeweza kumsikiliza na tukaweza kumuitikia. Lakini yeye hachoki kufanya kazi yake, na kila wakati ataendelea kufanya kazi kwa sababu tu ni uweza wa Mungu ambao unaweza ukatenda kazi ndani yetu. Kama Mungu yeye ambavyo hawezi kufikia ukomo katika kutenda kazi na katika kufanya kazi, ndivyo ambavyo huyo Roho huyo huyo naye kila wakati pasipo kuchoka anaendelea kuifanya kazi yake ambayo tayari Mungu alikwisha kuikusudia. Sasa watu walio wengi wanajaribu sana sana kumzimisha Roho, na Yesu Kristo yeye mwenyewe akasema msimzimishe Roho. Roho kumzimisha maana yake ni kutaka kumzuia kufanya kazi yake, lakini hicho kitu inawezekana hakiwezekani katika hali ya kawaida. Labda kama tu utaenenda katika mazingira ambayo Roho huyo ulikwisha kumpokea, lakini wewe umemjengea mazingira ya kwamba asiendelee kuitenda kazi sawa sawa ndani yako, Roho huyo ataondoka. Kuhani wetu alipokuwa hapa ameweza kugusia maneno kadha wa kadha ya Mtume Paulo katika kitabu hiki cha Wakorintho sura hii ya pili. Akajaribu kutuonyesha kwa namna gani ambavyo Roho huyo pia anapokuja, Mungu anataka kudhihirisha yale mambo ambayo kwa wale wampendao waweze kuyaona na kuyafaidi. Lakini pasipo hivyo, pasipo kukaa katika kumsikiliza, inawezekana wakati mwingine usiweze kutambua hata Roho huyo anafanyaje kazi ndani yako. Sasa katika kanisa, ndio maana kila wakati huwa tunakumbushwa kwamba kazi ya Mungu ipo, Injili ya Yesu Kristo ipo, kila wakati iendelee kukukumbusha. Hii ni mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu ambayo ipo hata hivi sasa inaendelea kufanyika na itaendelea kufanyika ingali tu bado Yesu Kristo hajarejea katika ulimwengu. Lakini mbele kidogo ukisoma huyu huyu Mtume Paulo anapoandika kitabu hiki kwa Wakorintho sura hii ya pili, angalia, anasema ya kwamba Roho huyo bado anatuwezesha tuweze kuyanena yale maneno ambayo yanafundishwa kwa hekima ya binadamu, bali Yanayofundishwa na Roho, si kwa hekima ya binadamu, bali yale yanayofundishwa na Roho. Na vivyo hivyo katika sura hii anajaribu kuonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe anavyotenda kazi. Kazi zake huwezi kuzitambua usipokuwa na Roho. Ni sawa sawa na binadamu, yale mambo ambayo anayo ndani yake. Angalia katika mstari wa 11, anasema ya kwamba mtu anaweza akawa anatenda mambo fulani, lakini roho iliyo ndani yake ndiyo huyatambua mambo hayo ambayo anayatenda. Lakini vivyo hivyo na mambo ambayo Mungu yeye ameyatenda, hakuna ambaye anaweza kuyafahamu isipokuwa tu Roho wa Mungu. Leo hii watu walio wengi wakitendewa mambo mengi katika maisha yao ni vigumu sana kutambua, na ndio maana tumekuwa na wimbi la watu wengi ambao ni ngumu sana kurudi na kumshukuru Mungu. Ni ngumu sana kuweza kutambua ya kwamba Mungu ametenda hili na kuweza kumrudishia sifa, heshima na utukufu. Ni kwa sababu gani? Wakati mwingine Roho wa Mungu wakati mwingine hawatambui kwa namna gani anafanya kazi ndani yao. Lakini sisi ambao tunajaliwa kulisikia neno hili ama maneno mengi ambayo tumekuwa tukifundishwa kila wakati katika neno la Hubiri, yanahitaji kutujenga, kutuimarisha, kuendelea kutukumbusha ni yapi ambayo Roho huyo kila wakati anatueleza na tuendelee kuyaishi katika siku za kujiandaa na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wabariki. Amen.
Amen.